Wakazi na wanahisa wa ardhi ya Kishushe kwenye kaunti ya Taita Taveta wameandamana katika eneo la uchimbaji wakitaka kusimamishwa kwa shughuli ya uchimbaji wa madini ya chuma. Waandamanaji hao wanadai shughuli hiyo inayodaiwa kufanywa na mwanabiashara mashuhuri wa kampuni ya Devki hajafuata taratibu zinazohitajika. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hii.
Na mvuta nikuvute inashuhudiwa katika ardhi ya Kishushe ambapo panashuhudiwa uchimbaji ama sehemu ya uchimbaji wa madini ya chuma. Tutakuwa tunapata baadhi ya kauli za baadhi ya wanahisa ambapo walienda kuwasimamisha wenzao waliopewa sehemu ya kufyeka ili kuanza shughuli hiyo. Tupate kauli zao na hali ilivyokuwa.
Kama kuna issues tafadhali solve huko. Sisi tumekuja hapa kufanya kazi.
Endeni huko. Hapa kuna mtu tunaacha hapa.
Hamwezi tuzuia kufanya kazi.
Hakuna mtu tunaacha hapa.
My friend, kazi za Kishushe lazima zifanyike.
Za Kishushe hapa ni ya Kishushe.
Hata hamwezi tuzuia watu wawili watatu, hamwezi tuzuia.
Hii ni ya Kishushe. Hii ni ya Kishushe. Za Kishushe na nani?
Lazima tufanye kazi.
Wewe na nani?
Au unaona watu wapi?
Wewe na nani?
Unaona watu gani?
Wewe na nani? Kazi za Kishushe na nani?
Bro, kama uko na issue, kama uko na issue na mimi kuja hapa mbele uongee.
Kazi za Kishushe wewe na nani?
Afuate sheria kama vile watu wengine tunavyofuata sheria.
Yes, na lazima sikuomba.
Hatuwezi kubali. Mwisho wache ikae mwisho. Devki kama anatumia watu kwa mlango wa nyuma, sisi wote tunatumia mbele, hatumai nyuma. Kwa hivyo hatuheshimu sisi wananchi. Hatutaki watu wa Kishushe na Taita kwa ujumla, hatutaki.
Tumechoka.
Tumechoka, punda amechoka. Hatutaki.
Tunataka tuone wapi ripoti ya prospecting, ndo aseme kwamba alifanya prospecting sehemu gani. Ya tatu ndo aidhinishwe ili aende kupata mining permit, lazima apatiwe nani consent ya mining na land owner consent. Consent ya kwanza ni prospecting, alete report na coordinates. Ya pili ni mining consent, zipo wapi, ili aendelee na kazi yake.
Alisema ya kwamba wakati walikuwa anazindua kiwanda chake na president ya kwamba atasubiri mawe anunue pale Manga, lakini cha kushangaza leo ako na interest nyingine, anataka kuingia Kishushe kimabavu. Cha kushangaza tena la kuudhi, nilisikia meneja wake akisema ya kwamba yeye ndo anaongoza kwa kulipa ushuru hapa Kenya, analipa bilioni 3 kwa mwezi. Kwani hata kama analipa bilioni 500 kwa mwezi hapa Kenya, ina maana ya kwamba ana uhuru wa kuingia mpaka ma bedroom za watu? Huko ni kukosa adabu na kukosa adabu na shame on him, pamoja na wote ambao anashirikiana nao.
Na tunataka kama ni investor anakuja afuate ile njia inayofuatwa na wote, lakini hii ambaye tunaona Bwana Devki ameingia na anatuambia kwamba amepata leseni. Tuliweza kuongea hata na yule ambaye anaongoza hii kazi kutoka kwa Bwana Devki. In fact he was talking very arrogantly. Eh? Yeye anasema kwamba hawezi kuzuiwa. Sasa jamani, ukiingia kwa shamba yangu nikikwambia toka, kweli hapo nina makosa?
Na ndio tumekuja hapa kusema tuheshimiane tafadhali, hatutaki umwagaji wa damu, hatutaki watu wapigane, tuishi kwa amani.
Kwa hivyo hii kazi ni isimame, ingojee tupewe mwongozo na cooperative office Wundanyi, ndio sasa Devki ikiwezekana ndio aje sasa kwa land owners kupata consent, ndio kazi yake ije kuendelea.
Baadhi ya kauli zao wakati wa makabiliano hayo. Na sasa kinachosubiriwa ni kuona viongozi watakapoingilia kati kusuluhisha mzozo huo kati ya wanahisa na wananchi wa Kishushe. Nikiripotia TV47 kutoka Kishushe, mimi ni Julius Mariki Mwakivo.